Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unarejea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu kila zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali, tayari imekuwa ikiinua hisia za mashabiki kutoka kona mbalimbali za bara la Afrika, ambapo wamekuwa wakishuhudia timu zao pendwa zikiwa katika alama za harakati za kuzitafuta alama tatu kwa ajili ya kupata tiketi safi za kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Mchezo ambao tunautazamia, lakini pia maandalizi ambayo yameendelea kuwa makubwa, ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir, mchezo ambao unaenda kuwakutanisha magwiji wawili kutoka nchi mbalimbali au nchi tofauti. Hapa nikiwa ninazungumzia Tanzania pamoja na Tunisia, ambapo mchezo wa kwanza kati ya magwiji hao wawili, Yanga aliweza kubali kichapo cha goli 2, ambapo aliweza kuruhusu goli hizo katika mchezo wake wa kwanza. Lakini pia uwanja wa nyumbani wa Yanga bado hajapoteza mchezo wote, kwa hiyo anataka kuendeleza rekodi yake. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ni wa kusisimua. Kocha mkuu amezungumza na kuweka wazi utimamu wa kikosi kuelekea mchezo huu ni mkubwa, lakini pia confidence ya wachezaji imeendelea kuongezeka, kwa maana wameendelea kufanya mazoezi kwa kujitoa kusudi kuhakikisha wanazitafuta alama tatu ambazo zitakuwa ni faida kwao kuendelea kufuzu au kuendelea kupata tiketi ya kushiriki katika michuano hii ya upande wa kombe la shirikisho kwa upande wa robo finali. Kumbukwe mpaka sasa kikosi cha Yanga kinaendelea kuwa katika harakati za kuzitafuta alama tatu ambazo zimeshikiliwa na US Monastir katika uwanja wake wa nyumbani, kwa maana alama 9 za uwanja wa nyumbani Yanga imeagiza alama 3, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kumchakaza goli 2 kwa goli 3-1, huku mchezo wa pili dhidi ya US Monastir dhidi ya Bamako waliweza kumchakaza goli 2 kwa mtungi na kuweza kupata alama 6, lakini pia magoli 5, ambapo wameweza kucheza katika michezo miwili ya uwanja wa nyumbani. Lakini pia ukiangalia namna gani tumejiandaa, tumehakikisha kwamba tunafanyia makosa yale mazoezi, tumefanyia mazoezi yale makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya US Monastir, ambapo ilikuwa ni mipira ya kutenga, lakini pia mipira ya faulu na kona imekuwa ni mipira ambayo inatuadhibu. Kwa hiyo tumeamua kwamba tunahitaji kufanyia kazi katika hiyo sekta kusudi tuhakikishe tunazitafuta alama 3 dhidi ya US Monastir, ambao hawa ni wababe wa kundi hili. Tunajua uwezo wao katika kundi hili, wameendelea kuwa na wakati mzuri, hiyo kitu ambayo inaendelea kuwapa confidence, lakini pia inawafanya waendelee kujiamini zaidi katika kuhakikisha wanazitafuta alama tatu nyingine ambazo zinakuwa zikisalia katika upande wa kundi lao. Kwa maana tunahitaji kushinda mchezo huu kusudi tuwe na tiketi safi ya kufuzu katika michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia tunahitaji kuzitafuta alama tatu, lakini pia magoli mengi kusudi wenda tunaposhinda tuweze kuliongoza kundi hili, kwa maana ndio target ya sisi kuongoza kundi, lakini pia kupata tiketi ya kuweza kufuzu kuelekea upande wa robo finali. Mpaka sasa kikosi cha Yanga kimeendelea kukosa alama 2 kusudi kuweza kufika alama 9 ambazo ni minimum point kwa kikosi chochote kuweza kufuzu katika michuano hii kwa upande wa robo finali. Kwa maana ukiwa unaangalia wamehesabia kwamba ukishinda michezo yako mitatu ya nyumbani utakuwa una alama 9, kitu ambacho kitakufanya wewe uwe na nafasi ya kuqualify kuendelea ya michuano hiyo kwa upande wa robo finali. Lakini pia amezungumzia swala zima la wachezaji kuendelea kuwa na utimamu, lakini pia ameweka wazi namna gani recovery za wachezaji zimeendelea kuongezeka, kwa maana wachezaji waliokuwa na majeraha wameendelea kuja kambini kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi. Cedric Kaze kama kocha msaidizi ameweka wazi kwamba wachezaji waliokuwepo nje kwa ajili ya majeraha bado wameendelea kuwa fit, lakini pia wameendelea kuongeza utimamu katika kikosi hicho ambacho kimeendelea kuwapa faida zaidi katika kikosi chao. Kwa maana amezungumzia mtu kama Tuisila Kisinda ambaye aliumia kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Lille Bamako, aliweza kutolewa nje na nafasi yake kuchukuliwa na Jesus Moloko, lakini kocha mkuu pia pamoja na daktari mkuu wameweza kuthibitisha kwamba kuna utimamu ambao umeendelea kuongezeka kwa mchezaji huyu, na huenda mchezo wa marudiano tukampata tena, kwa maana ameendelea kufanya mazoezi ambayo yatakuwa na faida kwake yeye, lakini pia kwa timu, kwa maana majeraha aliyoyapata hayakuwa ni makubwa kumfanya aendelee kubaki nje. Amezungumza namna gani ameanza kufanya mazoezi mepesi ya kuweka viungo sawa, lakini pia utimamu na akili na goti lake ambalo lilipata shida liendelee kuwa katika utimamu ambao anaamini itaenda kumfanya aweze kumudu pressure ya mchezo ambao utakuwa ni dhidi ya US Monastir, kwa maana ni mchezo ambao tunaamini utakuwa ni mgumu, pressure kubwa, lakini tunahitaji kupunguza pressure na kutafuta matokeo kusudi tuweze kupata tiketi ya kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali katika kombe la shirikisho. Lakini pia amemzungumzia mtu kama Bernard Morrison ambaye tayari amerejea katika kikosi chao ambacho alikuwa yupo nje tangia msimu wa Mapinduzi Cup baada ya kutokea nyumbani katika likizo fupi, aliweza kurudi kambini, lakini pia ameweza kufanyia operation. Baada ya hapo ameweza kupewa muda wa mapumziko kwa ajili ya kufanya warm up, lakini pia kuweka mwili sawa, na tayari Ameweza kurejea kambini na ameshaanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo utagundua tumepata nafasi ya kupunguza wachezaji ambao walikuwa ni majeraha na kikosi kinaendelea kuwa kipana. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tunapata wasaa mzuri wa kumchagua mchezaji ambaye tunaona huyu anaweza kuendana kulingana na pinzani tunayekuwepo naye mbele. Kwa hiyo tunaamini kutokana na mchezo ambao yuko mbele yetu tunaweza tukamtumia Bernard Morrison kwa maana uwezo wake bado ni kitu ambacho tunakihitaji katika michezo hii, lakini pia confidence la moja na experience aliyokuwepo nayo katika michuano hii ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuweze kupata sababu zote za kuweza kumshirikisha au kumwanzisha katika kikosi chetu, kwa maana kuwepo kwake uwanjani kinakuwa ni janga katika timu pinzani, kwa maana ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa kufika ndani ya box, lakini pia anakuwa na uwezo wa kusumbua backline ya timu pinzani na kuweza kuwafanya wafanye makosa mengi, na inaweza kawa ni faida kwetu tunapokuwa tunapata mipira mingi iliyokufa karibu na lango la mpinzani. Kwa hiyo tunahakikisha tunazitafuta alama tatu kwa mbinu yoyote ile kusudi tuendelee kuwa katika nafasi nzuri ya kuziongoza kundi hili, lakini pia kuzitafuta alama mbili zilizosalia kusudi tuweze kupata tiketi ya kufuzu kuendelea na michuano hii kwa upande wa robo finali. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno hilo, tunaomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoswe Bana, till next time, bye bye.